Habari ya wakati huu, shabiki wa soka na shabiki wa Manchester United popote pale ulipo. Karibu tena kwenye chaneli yetu ya United TZA ambapo tunakutana hapa kila siku kwa ajili ya kupeana updates mbalimbali ambazo zinahusu klabu yetu ya Manchester United. Kwa hiyo ikiwa umefika hapa kwa mara ya kwanza, umefika mahali sahihi. Basi karibu sana, unaweza kusubscribe hapo chini ukaweka kitufe cha notification on ili usiweze kukosa habari zote ambazo zinakujia kupitia chaneli hii. Lakini pia tunakaribisha maoni yako, comments, likes na unaweza kushare video zetu kadiri inavyowezekana. Tunakutana katika sehemu hii kila mara kwa ajili ya kupeana updates mbalimbali, na leo nitaongelea kidogo mechi ambayo tunacheza, mechi inayofuata ya Premier League dhidi ya Tottenham Hotspur ambapo itachezwa Old Trafford na Jumapili ya tarehe 29 saa 12:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Nitaongelea matarajio yangu kuhusu hiyo mechi, nitaongelea vikosi ambavyo nafikiri vinaweza kuanza, lakini pia nitatoa maoni yangu machache kuhusu mechi hiyo na kile ambacho nafikiri kinaweza kwenda kutokea katika mechi hiyo. Tukumbuke kwamba kwa kweli tunaingia kwenye mechi hii tukiwa hatuna confidence ya kutosha, kwa sababu tumekuwa na matokeo ambayo hatuyapendi sana kutokana na hali ya matokeo ambayo tunapata katika mechi hizi ambazo zimepita. Utagundua kwamba mechi ya FC20 tulitarajia kupata ushindi, lakini tumetoka draw. Hata hivyo pia tulidraw na mechi ya Crystal Palace kwa mechi ambayo ilikuwa haina magoli, 0-0. Kwa hiyo kwa kweli confidence sio kubwa sana kwa upande wa United kutokana na hayo matokeo ya karibuni ambayo tumeyapata. Na katika mechi hizo mbili, kwa maoni yangu, tumekuwa tukicheza vizuri, tumekuwa tukitengeneza nafasi nyingi sana, lakini tumeshindwa kuzitumia na hivyo tunashindwa kufunga magoli. Sasa tunapokutana na mtu kama Spurs, kwa kweli inaweza kuwa changamoto kidogo, kwa sababu ukiangalia upande wa Spurs wenyewe wamekuwa kwenye form nzuri kwa sababu wameshinda mechi tatu zao za mwisho na mechi ya mwisho dhidi ya Qarabag kwenye Europa League wameshinda goli 3-0. Kwa hiyo wao kidogo kwenye fomu nzuri zaidi kuliko sisi. Wakati huo ikumbuke kwamba bado sisi tuna injuries ambapo Leny Yoro, Lukeshaw, Tyrell Malacia na Victor Lindelof bado wameumia, kwa hiyo hawatarajii kuhusishwa kwenye mchezo huu. Hata hivyo tunatarajia kwamba huenda Marcus Rashford ambaye alikuwa ameanzia bench mechi iliyopita ya Premier League, tunatarajia kwamba anaweza akaanza mechi hii. Wakati huo kwa upande wa Spurs bado Richarlison pia yuko injury na hatarajii kutumika kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo kikosi ambacho kesho kitaanza nafikiri ni kikosi kile kile cha mwisho, labda tofauti ataanza akaanza Marcus Rashford. Kwa hiyo lakini ikiwa mimi kwa mfano ningekuwa napanga kikosi kesho, ningefanya mabadiliko kidogo. Nafikiri ningemweka Rashford katikati aanze namba 9, alafu ningemweka upande wa kushoto Alejandro Garnacho na upande wa kulia Amad, kwa sababu nafikiri kwamba Rashford amekuwa threat zaidi hivi karibuni anapoanza katika mstari wa mbele pale, lakini pia nataka kuweka best players kwenye kikosi. Na sasa hivi nikiangalia, nikilinganisha, naona kama Garnacho anacheza vizuri sana, Amad anacheza vizuri sana, lakini pia Rashford amekuwa akicheza vizuri sana. Kwa nafikiri ningetaka front three yangu iwe Marcus Rashford, Alejandro Garnacho na Amad Diallo. Hapa chini ninashawishika kumdrop Bruno. Ingekuwa ni mimi lakini, na haya ni maoni yangu. Sitarajii Ten Hag atafanya hivyo. Nafahamu Ten Hag huenda akaenda kusikia kile ambacho kipo na huenda akaanza na Eriksen na Bruno pamoja. Labda Casemiro anaweza akaanza au akaanza Mainoo, lakini natarajia kwamba Mainoo ataanza na akiwepo na Eriksen natarajia huenda pia akaanza kutokana na form yake ya hivi karibuni. Lakini ingekuwa ni mimi ningefanya mabadiliko. As much as I love Bruno, Bruno namkubali sana, ni captain wetu na katika misimu mingi iliyopita amekuwa ni mchezaji ambaye yuko consistent, anacheza vizuri katika mechi nyingi na ni mchezaji ambaye anapatikana, haumii mara nyingi. Kwa hiyo ni mchezaji muhimu sana kwetu, lakini nikilinganisha mimi form yake ya hivi karibuni, ninashawishika kwamba ningekuwa ni mimi nafanya maamuzi ningeweza kumdrop, lakini sidhani kama Ten Hag atafanya hivyo. Ni bado ni captain na bado sio kwamba amekuwa mbaya hivyo. Kwa nafikiri bado kuna moments ambazo Bruno anaweza akawa na msaada. Kwa naamini kwamba Ten Hag huenda ataendelea kumwanzisha katika mechi hiyo ambayo inakuja dhidi ya Spurs. Lakini mimi ningejaribu kutwist kidogo, labda ningeanza na Eriksen katika nafasi ya Bruno, alafu chini hapa ningeweka Ugarte na Mainoo, tuone matokeo yatakuwaje. Huku nyuma ni vile vile Martinez, De Ligt, Dalot na Mazraoui na Onana. Kwa hiyo nafikiri kikosi changu kingeenda kwa staili hiyo, japo nafikiri Ten Hag ataanza na Onana, Martinez, De Ligt, Mazraoui, Dalot. Nafikiri anaweza kaanza na Casemiro na Mainoo au Mainoo, Eriksen, alafu Bruno Fernandes, alafu nafikiri ataanza na Amad, Zirkzee na Marcus Rashford, alafu Alejandro Garnacho ataanzia bench. Hicho ndio kikosi ambacho nafikiri Erik ten Hag ataanza nacho. Kwa ufupi itakuwa ni mechi ngumu, na kwenye Premier League huwezi ku predict sana mechi itakuwaje, lakini naamini kwamba kutokana na recent form ya Spurs na recent form ya United itakuwa ni mechi ngumu kwa pande zote mbili, kwa sababu naamini kwamba Spurs watakuja kwenye mechi hiyo wakiwa na uhakika kwamba tumekuwa na form nzuri, kwa hiyo watakuja kutafuta ushindi, na Ange Postecoglou ni kama ameanza kupata timu yake ambayo inaweza kufanya vizuri, ni kama ameanza kujipata hivi, kwa kutakuwa na hiyo confidence hiyo. Lakini pia United kwa sababu hawajapata matokeo mazuri katika mechi zilizopita, huenda hii mechi wakataka ku bounce back, kurudisha confidence. Kwa naamini huenda watajituma zaidi na huenda mechi ikawa ngumu kwa upande wa Spurs pia, kwa sababu United pia sio kinyonge, hawawezi kuona mechi hii, hawawezi kuichukulia kinyonge sana. Kwa hiyo naamini inaweza kawa mechi ngumu kwa pande zote mbili. Still honestly kabisa, bado na hii mechi tunaweza kupata clean sheet, kwa sababu Onana na beki zetu wamekuwa wakicheza vizuri sana. Kwa hiyo naamini tunaweza kupata clean sheet. Kwa hiyo tukipata goli, labda tukianza kutangulia kufunga, I believe kwamba tunaweza kushinda mechi hiyo. Kwa hiyo hayo ndiyo maoni yangu kwa mechi hii ambayo tunaweza kucheza na Spurs hapo kesho. Karibu sana pia na wewe kutupa maoni yako jinsi ambavyo unafikiria mechi itakuwa na prediction ya matokeo na vile ambavyo unafikiri Ten Hag ata approach mechi hiyo. Ata approach mechi hiyo kwa staili gani, kikosi unachotarajia kianze na mambo kama hayo. Basi karibu tena na nitafurahi kupokea maoni yako na comments na likes, na pia usiache kusubscribe hapo chini ili usipitwe na habari yoyote ambayo inahusu klabu hii ya Manchester United. Basi nitakutakia wakati mwema hadi tutakapokutana wakati mwingine.